Of course, kiungo mshambuliaji kutoka klabu ya Azam FC na mzungumzia Feisal Feitoto Faila Sufi. Bana amekuwa ni mchezaji tegemezi sana kwenye kikosi cha Taifa Stars kutokea Tanzania, lakini pia ni mchezaji tegemezi sana kwenye kikosi cha Azam. Ukimzungumzia Feisal ni mchezaji ambaye alianza kukipiga katika kikosi cha Yanga, alikuwa ni kama engine fulani hivi kwenye mioyo ya wanayanga. Alifanya pale vizuri na baada ya kutokea mtafaruko mkubwa sana ambao ulimfanya akae nje ya kutopiga football kwa miaka kadhaa, kwa msimu mmoja takribani. Sasa akaamua kuingia katika klabu ya Azam FC akaweza kuitumikia wanalambalamba hao, na of course anatajwa kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club as soon as possible. Hizo ni tetesi ambazo zina trend sana kupitia mitandao tofauti ya kijamii, lakini haijadhihirishwa na haijazungumzwa kabisa kwamba kuna hili linaenda kutokea, lakini hizo ni update tu ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Feisal ni mchezaji tegemezi sana kwenye kikosi cha Tanzania, lakini kikosi cha Azam FC. Sasa tuachane na hiyo issue. Feisal jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alichapisha moja ya ujumbe ambao uliwaacha midomo wazi wafuatiliaji wa kabumbu kutokea Tanzania. Alichoandikwa na Feisal ni hivi: jenga uaminifu, watu wa kuamini kwanza, afu heshimu kila anayekutana ili in the life, sababu hujui umekutana na nani na siku gani atakusaidia kwa lipi. Ukifanyiwa baya lolote usilipize, wala ukisema chochote usijibu, songa mbele. Unavyovitamani ndani ya moyo wako vyote Mungu anaviona, unavyovipitia vyote Mungu anaviona, na Mungu ndo huyo pamoja na muda sio vitaamua hatima ya maisha yako. Failasufi ni ujumbe ambao aliweza kuchapishwa na Feisal Salum kupitia ukurasa wake wa Instagram akizungumzia juu ya ishu ambayo hautakiwi kumdharau mtu yoyote kwenye maisha yako, unatakiwa kumheshimu yoyote yule ambaye unakutana naye mbele yako, sababu hujui ni nani ambaye atakusaidia kwa wakati upi na nyakati upi. Lakini pia amezungumzia kuhusiana kujenga uaminifu. Kwanza unatakiwa watu wa kuamini, zeni watakupa respect baadaye. Sasa kwa sababu ya hiyo issue hutakiwi kumdisrespect mtu yoyote ule. Kikubwa ni kutengeneza uaminifu mioyoni mwa watu ambao wamekuwa wanakuamini, zeni watakupa issue na watakupa mambo mbalimbali ambayo yatakuwa yanakupa fursa baadaye. Lakini pia amezungumzia issue ya kuweza kuwa na uvumilivu ya kitu ambacho unakuwa unakiamini, kuweza kukipambania zaidi, kwa sababu anytime kinaweza kikatokea, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaona mapambanio ya kila mmoja ambaye anapambania kile kitu ambacho anakuwa anakiamini. Of course mimi naitwa Chris Jeyala, Chris Junior Official, ambaye nimekupatia info mbalimbali za burudani na entertainment. Of course hapa tumegusa kwenye ulimwengu wa ulimwengu wa soka. Sasa mimi nikwambie tu usiache kusubscribe. Mimi naitwa Chris Jeyala.